Ni asanti maana wewe ni Mungu wa ajabu. Tunasema ni asanti maana wewe ni mwema. Tunasema ni asanti maana ni mtakatifu. Tunasema ni asanti kwa neema zako. Tunasema ni asante kwa kibali chako. Tunakupigia makofi mazuri Jehova Jire. Tunakupigia makofi mazuri kwa matendo yote ni yako Jehova. Asante Mungu, maana hakika wewe ni mwema. Asante maana wewe ni Mungu mwaminifu Jehova Jire. Imefika kipindi kingine Bwana wa majeshi cha kusikia neno lako mtakatifu wa takatifu. Tunasema ni asanti maana wewe ni mwema. Tunasema ni asanti maana mtakatifu Jehova. Tunajua kuna neno umeandaa Jehova Jire kwa ajili ya maisha ya watoto wako Jehova. Tunajua kuna neno umeandaa kwa ajili ya maisha yetu Bwana majeshi. Baba, na sisi tuko tayari Jehova. Tunasema ni asante kwa neno lako, maana neno lako ni taa Bwana majeshi. Neno lako hutumulikia njia. Neno lako ni mkate wa uzima. Neno lako ni upanga wa kumkata shetani. Neno lako Bwana wa majeshi ni mwanga Jehova wa kufungua macho yetu. Bwana wa majeshi, tuko tayari kulisikia neno lako Jehova. Mnenaji wa neno Bwana wa majeshi, tunamleta mbele zako Bwana wa majeshi. Bwana wa mabwana, ukamjaze na neema yako, ukamjaze na hekima yako, ukamjaze na Roho wako Mtakatifu. Anapoleta ujumbe wako siku ya leo, Bwana wa majeshi, ukamtumia kadri ya uwezo wako Jehova, katika jina la Yesu. Ndiyo tunakataa dakika ya sasa ni kila maroho yote uchafu, maroho ya kuinukia neno, maroho ya usingizi, maroho ya kukamata ufunuo. Bwana wa majeshi, hizo maroho zote tunazichoma na moto, tunazichoma na moto katika jina la Yesu. Hata neno Jehova Jire, hata maneno yote Jehova ambayo Jehova Jire kunena kwa masikio ya watoto wako, wakati neno Bwana wa majeshi linaachiliwa Jehova, ili kupoteza fahamu ya watoto wako Jehova na kuleta confusion. Bwana wa majeshi, hizo nguvu zote, hizo maroho zote hazina nguvu, hazina uwezo. Mchungaji wako Baba, mtumishi wako anaposimama mahali hapa, mtakatifu wa takatifu, mpatie ujasiri wa kunena neno lako, mpatie ufunuo wa neno lako, mpatie nguvu ya kusimama Jehova ndani ya madhabahu. Ukitenda yote, sifa na utukufu zitakurudia, sifa na utukufu zitakuwa ni zako, sifa na utukufu zitakuwa ni zako, sifa na utukufu zitakurudia, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Piga makofi yako vizuri tunapomkaribisha Brother George akaleta ujumbe wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri kwa ajili ya siku ya leo, ni kwa sababu Mungu alikuleta, haukuletwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Asubuhi hii njema, ningetaka mkaweze kuketi na ili tukasikie neno la Mungu la siku ya leo.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimia mwenzako muulize kama tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Muulize kama tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi hii njema kwa ajili ya wageni, naitwa Brother George na Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuingia kwenye maandiko ya siku ya leo, lakini kabla hatujasikia neno la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Ndio. Amen.
Ningelitaka kumshukuru baba wangu aliye juu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimia mwenzako muulize, Mungu ni nani kwako?
Ni nani kwako?
Mungu ni nani kwako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema namna gani? Mwambie Mungu ni Mungu.
Mungu ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni Mungu.
Mungu ni Mungu.
Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuchukua nafasi nyingine nimshukuru baba wangu wa kiroho ambaye ni Reverend Samuel na ninamwona ako pale na
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu azidi kukubariki.
Ndio.
Reverend Samuel.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanasema nimechanganyikiwa. Sijachanganyikiwa. Oh, sijachanganyikiwa. Ninamuona.
Unamuona.
Bwana Yesu asifiwe. Mpigieni makofi mazuri. Ni kwa sababu anatupenda sisi wote.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia ningetaka kuchukua hili nafasi kuwashukuru wachungaji wengine wote, maana wamekuwa wakitushikilia kwenye hii safari ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia wewe ambaye uliacha kila kitu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine siku ya leo angetengeneza zaidi ya 5,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini uliamua kuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ninataka ijulikane kwako.
Ndio.
It is not in vain.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sio bure kuachanga mambo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ati ukuje umuinue Bwana.
Ndio.
Naye pia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza akaachiza, ni kuachiza.
Kuachia. Ndio. Ndio.
Kila kitu kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningelitaka tusomee maandiko kwenye Injili ya Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
First Samuel 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4.
Ndio. Aha.
Ningeomba Pastor Dennis ukaweze kutusomea ili tukasikie vile Roho wa Mungu anataka tujue siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu.
Samueli wa kwanza 16 kuanzia 1.
Yeah.
First Samuel 16 verse 1, it says, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamulilia Sauli? Ikiwa mimi nimemkataa asiwa. Aha, wacha nirudie. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamulilia Sauli? Ikiwa mimi nimemkataa, usiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, naweza aje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningelitaka mkaweze kusimama na ili tukaalike uwepo wa Bwana.
Ndio. Ndio.
Tumwambie Bwana, Bwana Yesu, tumekuja kwako kuliinua jina lako.
Unifanye jinsi wewe upendavyo, Bwana Yesu.
Nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Twakuinua, twakuinua,
Unene nasi,
Unene
nasi Bwana, nasi Baba,
unene utufanye jinsi
unene nasi Bwana,
unene
Unene
utufanye jinsi unene
nasi, nasi,
unene
utufanye jinsi
upendavyo,
utufanye jinsi
upendavyo,
Asante. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri ya shangwe na vigelegele unapoketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe ya siku ya leo. Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni la mtu ambaye ako mahali hapa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe ya siku ya leo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lako mpendwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inatuambia ya kwamba Samueli alitumwa kwa nyumba ya Jese.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaki leo tuangalie kuanointiwa kwa Daudi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ninataka ukajua ya kwamba Yesu Kristo atakuonyesha vile unataka mambo ya maisha yako ikuwe.
Ndio. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana maandiko inaniambia ya kwamba Samueli alitumwa kwa Yese.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Samueli akaogopa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samueli alimwambia Yesu ya kwamba mimi nitaenda kwa Yese.
Ndio. Yes.
Mimi nitamwambia aje?
Ndio.
Maana Sauli akisikia ya kwamba kuna mwingine anatiwa mafuta, Sauli anaweza akaniua.
Ndio. Ndio. Yes.
Maandiko inaniambia Samueli akaogopa.
Ndio. Yes.
Hivyo akaambiwa na Jehova, usiogope Samueli, kwa sababu mimi Jehova nitakuonyesha vile utatenda.
Ndio. Usiogope. Ndio. Ndio.
Hivyo siku ya leo nimekuletea ujumbe nikwambie ya kwamba sijui ni nini hicho kimesimama mbele yako, sijui ni school fees, sijui ni nini hicho, lakini ujumbe wa siku ya leo, na Mungu anasema ya kwamba usiogope kamwe, kwa sababu Yesu atakuonyesha vile utatenda.
Siku ya leo. Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Yesu atakuonyesha.
Yes.
He is going to show you what you are going to do.
Ndio.
He is going to show you what you will do.
Yes.
He is going to show you the process. He is going to show you the procedure. Hivyo siku ya leo, sijui ni nini hicho kimesimama mbele yako kinasumbua upendo.
Yes. Ndio. Ndio.
Hata Samueli alikuwa ameshindwa, lakini Yesu akamwambia Samueli, mtoto wangu, usiogope kamwe, ni kwa sababu leo, ni kwa sababu leo nitakuonyesha what you are going to do.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Usiogope. Ndio. Leo. Ndio. Yes.
Hivyo siku ya leo usiogope, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Usiogope kabisa. Amen.
Salimia mwenzako umwambie,
Ndio.
neno linasema, sijui ni nini hiyo, Labda ni kazi.
Neno linasema, ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda ni kazi unataka kufutwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda ni amani imekosa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda ni visa imekoma.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda ni watoto wamefukuzwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ujumbe wa siku ya leo nimekuletea nikuambie, usiogope mpendwa, Ni kwa sababu Kristo atakuonyesha vile utafanya.
Ndio. Yes.
Yesu atakuonyesha. Sijui ni nini hicho siku ya leo kimekulemea, lakini I have a message to tell you, don't fear again. Yesu atakuonyesha, usijali tena, ni kwa sababu Yesu atakuonyesha.
Kabisa. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaamini, ndio, pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimia mwenzako umwambie, usiogope, Ni kwa sababu Kristo atakuonyesha vile utafanya.
Ndio. Usiogope. Ni kwa sababu Kristo atakuonyesha Vile utafanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mimi nitakuonyesha.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni chombo tu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Kristo atakuonyesha.
Kabisa.
Labda atatumia neno.
Ndio.
Labda atatumia wimbo. Labda atatumia yeye.
Ndio.
Lakini nimekuletea ujumbe.
Yes.
Nikwambie ya kwamba usiogope Hata kama vita ni mingi.
Ndio. Usiogope tena. Ndio.
Hata kama wachawi ni wengi. Hata kama waganga ni wengi.
Ndio.
Hata kama vita ni mingi.
Yes.
Nimekuletea ujumbe.
Ndio.
Nikwambie usiogope.
Usiogope.
Kwa sababu siku ya leo, you are not alone.
Ndio. Yes.
You have Jesus Christ. He is your refuge. He is your shelter. He is your victory. If you believe it, celebrate for Jesus.
Yes.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mimi nitakuonyesha.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo ananena na wewe.
Ndio.
Kupitia Samueli wa kwanza 16.
Ndio. Yes.
Ya kwamba usiogope.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samueli alikuwa anaogopa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu amemtuma ndio Bethlehemu.
Yes.
Lakini naye Samueli anaogopa.
Ndio. Kabisa.
Kumbe ni kawaida ya mwanadamu kuogopa.
Ndio.
Lakini baada ya kuogopa, katalia kwenye neno ambalo linasema baada ya kuogopa, Yesu atakushika mkono.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Na atakuonyesha vile utafanya.
Ndio.
Sijui ni akina nani hao.
Ndio.
Labda visa yako imekwama.
Ndio.
Lakini Yesu atakuonyesha.
Ndio.
Labda watoto wamefukuzwa. Yesu atakuonyesha vile utatenda leo.
Ndio.
Labda kuna kitu imeharibika.
Yes.
Lakini Yesu atakuonyesha vile utatenda.
Ndio. Ah.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimia mwenzako mwambie, bado tuko pamoja.
Bado tuko pamoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie ya kwamba Kristo leo ananionyesha kuna jambo gumu ambalo liko mbele yangu, lakini siogopi.
Ndio. Kristo leo ananionyesha kuna jambo gumu ambalo liko mbele yangu, Lakini siogopi.
Ni kwa sababu neno limeniambia nisiogope tena.
Ni kwa sababu neno Usiogope tena.
Ni kwa sababu Kristo atanionyesha vile nitafanya.
Ni kwa sababu Kristo atanionyesha vile nitafanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni kazi, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Na unataka kufutwa kazi, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Usiogope, Ni kwa sababu Kristo atakuonyesha vile utafanya.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samueli alikuwa anaogopa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samueli alikuwa na shida.
Ndio.
Sasa nikienda Bethlehemu, Sauli asikie ya kwamba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati kuna mwingine Mungu anamuinua.
Ndio. Yes.
Sauli anaweza akanioa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu alimwambia, chukua ndama.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enda mpaka Bethlehemu.
Ndio.
Kisha baadaye ukanichinjie.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baada ya kuchinja hiyo ndama, uite Jesse.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watoto wake wote.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisha baadaye, I am going to show you, what you are going to do.
Ndio. Yes. Ndio.
I have come to tell you today.
Yes.
Prepare yourself today.
Yeah.
Hiyo mambo ni magumu kwako.
Ndio.
Ni kwa sababu Kristo, He is going to show you, what you are going to do.
Yeah. Yes. Ndio.
He is going to show you the process. He is going to show you the process. If you believe it, celebrate for Jesus.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza mwenzako kama unashika neno.
Unashika neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulize kama linaingia.
Linaingia.
Anasema namna gani?
Iko sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Musa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda akaokoa watoto wa Israeli.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa akasema, mimi nitaenda kusema namna gani?
Ndio. Yes.
Na mimi ni stamina. Bwana Yesu asifiwe. Ukinituma nitaenda kusema namna gani?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akamwambia, as long as ni mimi nimekutuma.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As long as ni mimi nimekutuma, usije ukaogope Musa.
Ndio. Ndio.
Sivyo siku ya leo, Usiogope mpito.
Siku ya leo. Ndio.
Ni kwa sababu Kristo atakuonyesha vile utafanya.
Yes. Ndio.
Hata kama maisha ni magumu.
Yes.
Wakati mwingine mwanadamu amezaliwa na mwanamke, kuna wakati inafikaka anashindwa anzie wapi na amalizie wapi.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Lakini leo, lakini leo, lakini leo, nimekuletea ujumbe nikwambie, usiogope kamwe, usifadhaike kamwe.
Leo. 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 Ndio. Yes. Usiogope. Ndio.
Kristo atakuonyesha.
Ndio.
Kristo atakuonyesha.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Bwana Yesu asifiwe. Wakati yule mtu aliyekuwa amekaa miaka 38.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya kisima alikuwa analemewa.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku moja, sema siku moja, Yesu akamujia.
Siku moja. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa ameshindwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu walikuwa wanakuja, wanamwacha akiwa ameketi.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanamwacha aki Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanamwacha akisumbuka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anashindwa na kufikia kisima.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati Yesu alikuja, alimwambia huyu mtu ya kwamba simama na miguu yako, chukua godoro lako, kisha baadaye ukaondoke.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia, waliulizwa na Yesu, unataka nini?
Yes. Ndio. Ndio.
Huyu mtu akasema ya kwamba nimekaa miaka 38, sijaona wa kunipeleka ndani ya kisima.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Wakati maji inakimbiliwa, watu wananiacha hapa.
Ndio. Ndio.
Lakini Yesu wakati alikuja, alimwambia huyo mtu, chukua godoro lako, kisha baadaye simama.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Hivyo leo nikuletea ujumbe, nikwambie ya kwamba hata kama hauna mtu wa kukupeleka mahali Yesu anataka, Yesu atakushika hata kama hauna mtu wa kukupeleka mahali Jehova anataka ufike, usiogope mpito.
Ndio. Leo. Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Ni kwa sababu leo, ni kwa sababu leo Kristo atakuonyesha vile utatenda.
Leo. Ndio. Yes.
Prepare your shoe.
Ndio.
Prepare your shoe. Prepare your shoe.
Ndio.
It is because Yesu anaenda kukuonyesha vile utafanya.
Yes. Ndio. Yes.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize, nilikwambia Mungu ni nani?
Nilikwambia Mungu ni nani?
Na wewe ukasema ni nani?
Wewe ulisema ni nani?
Wengine wanasema Mungu ni mto au ni moto unao.
Ndio. Kabisa. Moto. Ndio.
Ni kweli ndio.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanamuita majina mengi, lakini yote ni ukweli.
Ndio.
Lakini Mungu ni Mungu ni Mungu ni Bwana Yesu asifiwe.
Mungu. Mungu.
Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samueli akatumwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aende akamwanointi Daudi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini maandiko inasema Samueli akaogopa.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baada ya kuogopa akashindwa atafanya nini.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vita ni mingi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachawi ni wengi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Laana ni mingi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambazo zinazuilia ufike mahali sio wanataka ufike.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini usiogope.
Ndio.
Ni kwa sababu Jehova atakupeleka mahali unataka ufike.
Ndio. Ndio. Yes.
Siku ya leo nimekuletea ujumbe.
Siku ya leo. Ndio.
I have come to remind you who is in the Lord.
Yes.
If Jesus is for us, who can be against us?
Kabisa. Yes.
Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. If Jesus is for us, who can be against us?
Yes. Against us? Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo alimwambia nyoka.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye Mwanzo akamwambia
Ndio.
huyu mwanamke siku moja atakuja kuzaa uzao utakao kupondaponda hicho kichwa chako Shetani.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
May I repeat this? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu siku moja, Bwana Yesu asifiwe, akamwambia nyoka, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba mwanamke, Bwana Yesu asifiwe, atakuja kuzaa uzao utakao pondaponda wewe Shetani hiyo kichwa chako.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa anamaanisha mimi na wewe mpendwa, tutakuja kuzaliwa tuweze kukemea mipango ya kuzimu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Yesu alikuwa anamaanisha mimi na wewe tutakuja kuzaliwa na tutahurumia kichwa cha Shetani.
Yes. Ndio. Yes.
Hivyo leo tunapondaponda, tunaharibu kila mikakati, kila ngome, kila ilizi. Leo, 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 we are destroying every power, every power, every cycle of the enemy. Yesu alitupea nguvu na mamlaka ya kubomoa na kuharibu kila mikakati.
Kabisa.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Ndio.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akamwambia nyoka, wewe nyoka, endelea na kulika.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanamke atakuja kuzaa uzao utakao kupondaponda.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anamaanisha mimi na wewe tutakuja kuzaliwa, hatutawahurumia.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutampondaponda.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Itainua vita.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Itainua ilizi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Itainua premature death. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Sisi tutampondaponda.
Kabisa.
Ni kwa sababu it is not by our power.
Ndio.
It is not by our might, but by the power of the living God. We are going to scatter.
Yes.
We are going to conquer.
Ndio.
We are going to nullify. We are going to expel every power of the Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimia mwenzako umwambie amini neno.
Amini neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe.
Ndio. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni chombo tu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm just a vessel.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu anaweza akapitia kwenye hili neno.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza akatumia mtu yeyote.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Kweli.
Kwa hivyo siku ya leo nisikilize neno.
Ndio. Kabisa.
Ni kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ujumbe wa siku ya leo ni ya kwamba usiogope.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda kuna watu wamezoea.
Ndio.
Sema kuzoea.
Kuzoea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamekuzoea ya kwamba wakienda kukushtaki kwa wachawi, wanakubaliwa.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamezoea wakikupeleka kwa bosi wako, wanakubaliwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamezoea wakikupeleka kwa watu wenu, wanakubaliwa.
Ifutwe na shetani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamezoea.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea na kuzoea.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati mwangaza itafunua giza.
Ndio.
Ni vizuri.
Iko sawa.
Am I right?
Kabisa.
Nipigieni makofi mazuri kama niko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wamezoea ya kwamba ni lazima wakupeleke kwa waganga, labda wanapeleka picha yako.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda wanapeleka nini? Makinya nyayo zako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali labda unafanya kazi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanatumwa, wanaambiwa enda uokote mchanga mahali anafanyianga kazi.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo nimekuletea ujumbe, nikuambie siku ya leo, Yesu hatakubali hiyo miguu yako inakutaka kumuinua Yesu, ati tena hiyo miguu ipatikane kwa wachawi, ipatikane kwa waganga. Mungu hatakubali siku ya leo hiyo mikono yako inamwinuanga Yesu usiku na mchana, tena hiyo miguu ipatikane kwa wachawi na waganga. How?
How? Haiwezekani.
Lazima tumtumikie mmoja.
Ndio.
Hiyo miguu yako atipatikane kwa wachawi.
Kabisa.
Na unakujaga hapa.
Kabisa.
It is either ufuate moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu hatakubali.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atakuficha.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Samueli, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Samueli alitumwa kwa Yese, alienda akiogopa.
Ndio. Ndio. Yes.
Sasa Mungu, nitafanya nini?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitafanya nini?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Sauli akisikia ya kwamba kuna mtu mwingine ameenda kubarikiwa, nitafanya nini?
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Na Sauli anaweza akaimaliza.
Yes.
Lakini leo nimekuja kukuambia, kama vile Yesu alificha Samueli kutokana na kuuliwa na Sauli, hata na wewe siku ya leo, Yesu atakuficha.
Ndio. Ndio. Yes. Siku ya leo. Ndio.
Hata na wewe siku ya leo, Yesu atakuangamiza mapepo na nguvu zote za shetani.
Siku ya leo. Ndio. Ndio.
If you believe it, celebrate for Jesus.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize kama unashika neno.
Unashika neno.
Mwambie tutalihubiri neno la Mungu mpaka shetani akuwe crazy.
Tutalihubiri neno la Mungu
Hiyo hujashika. May I repeat?
Yes.
We are going to serve the living God until the devil become crazy.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. We are going to lift the name of the Father.
Yes.
Until our enemies stop.
Ndio.
Until our enemies surrender. Because we are not alone.
Yes.
We have Jesus.
Ndio.
We are going to preach the gospel.
Yes.
Until the enemy surrender. We are going to preach the message of God until diseases are from in our life.
Yes. Ndio.
Hiyo hamjashika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Me, I made up with my mind that here on earth I will serve the living God until demon surrender.
Yes. Ndio. Yes. Kabisa.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I am going to serve the living God.
Yes.
No matter what comes in our way.
Yes.
I am going to serve the living God.
Yes.
Because one thing that I know.
Yes.
I am not alone. I have Jesus.
Yes.
He is my refuge.
Yes.
He is my shelter.
Yes.
He is my victory. So there is nothing to fear. Because I have Lord. I am not alone. Nimekuletea ujumbe ya kwamba nikwambie mpendwa, usiogope tena, usiogope, ni kwa sababu you are not alone.
Yes. Yes.
You have Jesus.
Ndio. Kuna Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi siogopi.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nakwambia usiogope.
Ndio. Usiogope.
Na hata kama nitaogopa,
Ndio.
Usiniulize what will I do then. Sasa nikiogopa, what's next?
Ndio.
Mimi nikiogopa, maana mwanadamu anaweza akaogopa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi nikiogopa, nitakatalia kwa neno ambalo linaniambia nisiogope leo.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu Kristo atanionyesha what to do.
Hey. Ndio.
Eh?
Hey.
I am not going to fear.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because next Jesus atanionyesha what to do next.
Hey. Ndio. Kabisa.
Hakuna mahali nimesema marafiki watanionyesha what the next, lakini Mungu wanadamu wanaweza wakafika mahali wakusaidie na wachoke, lakini Kristo hatawahi choka.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama na miguu yako.
Yes.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Hey.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Ninataka tuombe kwa ajili ya neno na nimemaliza. Ama niulize, ulikuwa unangojea kitu kingine, turudie ama muulize kama turudie.
Turudie. Je, turudie.
Muulize kama turudie ama umechoka.
Turudie. Hapo umechoka.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie neno ni nguvu na neno ni Mungu.
Neno ni nguvu. Na neno ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako juu.
Ndio.
Baba, katika jina lako Yesu, ni asante Bwana kwa sababu ya upendo wako.
Ndio Yesu. Asante Yesu.
Ni asante Bwana kwa sababu ya neno lako.
Ndio.
Siku ya leo tunainua mikono yetu juu, tunapunga mikono yetu hewani.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Yehova Mungu, tuhurumie siku ya leo.
Ndio Yesu.
Watu wako siku ya leo wanapunga mikono hewani, bomoa madhabahu ya kuzimu.
Yesu. Ndio Nabii. Ndio Yesu.
Watu wako siku ya leo wamepunga mikono hewani, wafute machozi yao.
Siku ya leo. Ndio Bwana. Yesu.
Watu wako siku ya leo wamepunga mikono hewani, wahurumie leo, Siku ya leo Bwana, watu wako siku ya leo wamepunga mikono hewani, wahurumie siku ya leo.
Siku ya leo. Ndio Bwana. Wahurumie. Ndio Yesu. Ndio Nabii. Yes, Jesus. Ndio Yesu.
Watu wako leo wamepunga mikono hewani, waondolee premature katika jina lako Yesu.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Yes, Lord. Ndio Nabii.
Asante Bwana kwa sababu ya neno, Tunalishukuru jina lako na tunasema ni asante.
Asante Yesu. Ndio Nabii. Yesu.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Yes, Jesus.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Ndio.
Ni kwa sababu anakupenda.
Kabisa.
Mimi nimemaliza na ndio nimemaliza.
Ndio.
Injili ya leo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ya kwamba
Ndio.
mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke, kuna wakati inafikanga anashindwa ni ache gani na chakula gani.
Ndio. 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 Kabisa. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usiogope, ni kwa sababu Kristo atakuonyesha what you are going to do.
Ndio. Kabisa. Ndio. Yes.
He will show you the procedure and he will show you how to do it.
Ndio. Yes.
Kama unaamini, how to just celebrate for Jesus.
Ndio. Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumwambie no one like you, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako juu, umwambie no one like you, Jesus. Hakuna mwingine. Jesus, no one like you. No one like you, Jesus.
Pigeni makofi mazuri kama vile ungetaka kupigia. Wow.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana in Jesus' name.
Amen. Tupigie George makofi mazuri. Makofi mazuri tena kwa George. Shangilia Bwana Yesu. Inua kitambaa yako kabla uketi.